Unataka kusaidika?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Jambo la kwanza, kipawa cha mafanikio umenyang'anywa. Hauna.
Ni kweli.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanya biashara ya sokoni, vibanda vikavunjwa, nilikuwa na wadai watu hela za viazi. Matokeo yake sijapata. Bado nina mizigo mingi mingi tu ambayo yananiandama.
Ulikuwa unafanya biashara ya viazi.
Ndio. Sio hilo tu mtumishi, ni naishi kwa wazazi na kutana na majaribu makubwa sana, mengi sana ambayo siwezi kuelezea. Ni mengi kwa kweli.
Saa yako imefika ya kufunguliwa kwako.
Amen.
Unaotaga nini?
Kweli nazungumzia ndoto ya kama wiki mbili niliota mtoto wangu ambaye amemaliza darasa la 7 kwa sasa amefaulu grade B. Nimeota amefariki akiwa mchanga lakini ana miaka 14. Sasa kukawa kuna misiba miwili katika kwa baba mmoja anaitwa Fanueli, ni jirani yangu. Ni msiba wa ndani ya ndoto. Sasa mtoto yule aliyefariki alifariki watoto wawili wa kwangu, huyo miaka 14 na mtoto mwingine. Sasa katika yule mtoto alivyozikwa akabaki huyo wa kwangu ndo anataka kuzikwa. Nikamuomba mtu alikuwa anafanya maombi ndani ya kwenye huo msiba, nikaomba nifanye maombi kwa ajili ya mtoto wangu. Nilifanya maombi, mtoto wangu akatoka kule kwenye jeneza. Kwa hiyo asubuhi nilipoamka, ilikuwa siku ya Ijumaa, nikasikia kuna msiba jirani ya nyumbani. Sasa sikujua kwamba iliashiria nini hiyo ndoto. Na bado na ndoto nyingi tunaota nyingi, hamna siku ambayo sioti.
Unaitwa nani?
Naitwa Evalina.
Evalina.
Ndio.
Hebu nyanyua mikono yako juu. Alafu mtazame mimi. Wala usifunike macho. Ukifunika macho unapenda, lakini wewe mtazame tu. Hebu kila mtu anyanyue mikono yake juu, kila mtu anyanyue mikono yake juu. Naitwa Evaline. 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 Yesu, kwa mamlaka ulionipa na kipawa ulichonipa, ninatamka kwa ajili ya Evaline wakati una sahihi. Aya, ninyi mliochukua kipawa chake sasa hivi ninavyotamka, ndio ninavyotamka wakati huu, hii nguvu ikuachie, iondoke kwenye mikono yako, ndio, na nyota yako irejee, irudi, na kila uharibifu uondoke. Umwachie sasa, umwachie, ndio. Yes. Hakuna mchawi atakayekuweza tena katika mafanikio yako.